Deep down in my heart I believe unanifeel na kufeel ni real, the one I've been waiting for all my
Kwa majina naitwa Bwana Deus Sugwa Fimbo
Modesta Maganga.
na ni mzaliwa wa Katende, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, na ndo bwana harusi. Harusi ya leo inayofanyika leo kwenye pati tarehe 10 mwezi wa 10 2020.
Kwa mara ya kwanza ulionana na bibi harusi wapi na nini ambacho kilikusababisha wewe umpende na umchague kuliko wengine?
Kwa mara ya kwanza mimi kuonana na huyu bibi harusi ambaye ni mke wangu kwa sasa, baada ya kufunga ndoa akawa mke wangu halali. Tuliona naye alikuja kwa dada yake
Mara ya kwanza kukutana na mume wangu, kukutana nilikuwa naishi kwa dada yangu, akawa amenipenda, tukapendana sana, akawa amekuja nyumbani, akaja akatoa posa, tukawa tumeoana na mpaka leo tuko pamoja na tumefunga ndoa yangu. Tumefunga ndoa jana na ndoa hiyo leo ni sherehe. Naomba Mungu Baba atujalie tufunge mema,
Katende jirani, nikampenda katika kumwagia kwa tabia zake. Kitu kingine kilichonivutia ni ile familia ambavyo ilikuwa inaishi na inalea familia yake. Nikaona huyu mwanamke atanifaa. Basi nikapeleka poza na nikakubaliwa na wazazi wake. Basi taratibu za kimila na desturi za kutoa mahari zikafanyika, na ndio maana tumeweka tarehe ya leo, tukaona kwamba hivi tuseme sasa tufunge pingu ya maisha. Na katika kumwahidi kwangu mke wangu huyu, kwa kumpenda kwangu, na tutaishi milele yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapoamua kututenganisha.
tuishi milele na milele.
Wewe sasa nini unachomwahidi mume wako kutoka moyoni mwako?
Nimwahidi tupendane, yani tupendane mpaka Mungu kifo chetu Mungu atakapotutenganisha.
Sasa tumeona kwamba kwa sasa hivi vijana wamekuwa na mabadiliko makubwa tofauti na enzi zenu. Vijana wamekuwa sasa wanachukua na wao na wanapelekana tu nyumbani. Nini unawashauri?
Ushauri wangu kwa vijana, unajua katika kuoa sisi tulivyokuwa, kwanza unaulizwa kwa wazazi, umefikia umri wa kuoa, mzazi akubali. Na kitu cha kwanza atakuambia katika kuoa, uangalie familia ambayo inaweza ikawa na malezi mazuri. Lakini sasa hivi wanapoita kisasa, na wakati mwingine wazazi walikuwa wanaichagua familia. Tena nakwambia nimeona binti mzuri kwa mji fulani, kwa sababu anajua mazingira yake na tabia yake. Lakini kwa sasa hivi kwa kisasa wanavyosema wanaenda kisasa, siwezi nikachaguliwa mwanaume au mwanamke, ndio matatizo zinakuza, ndoa nyingi zinafungwa, zinakaa muda mchache tu na kuvunjika tena.
Nini sasa unajivunia wewe kwa kufunga kwako leo ndoa, na leo tunaona ndo siku ambayo umeandaa kwa ajili ya kufanya sherehe?
Kujivunia kwangu, kufunga kwangu ndoa, najivunia kwa upendo, jinsi tunavyoishi na mke wangu tangia tufunge hii ndoa na tunavyofurahiana, hakuna mauzi, kuna mauzi ya kusameheana na kushirikiana katika shughuli zote. Na ninawahasa tu jamii zote waige, tuwapende, na katika imani za kidini, amri za Mungu. Mungu alitamka neno moja tu katika swala la kuoa. Alisema, nanyi wanawake muwatii waume zenu, na nyinyi wanaume wapendeni wake zenu. Mwanamke anapokutii lazima utampenda tu, hakutakuwa na shida. Hizo ni amri za Mungu. Unaona? Na katika imani za kidini, amri za Mungu, Mungu alitamka neno moja tu katika swala la kuoa. Alisema, nanyi wanawake muwatii waume zenu, na nyinyi wanaume wapendeni wake zenu. Mwanamke anapokutii lazima utampenda tu, hakutakuwa na shida. Hizo ni amri Za Mungu. Unaona?
Ooh, ooh, ooh. Yeah. Yeah. Oh, oh, oh. Oh, na, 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 na. Oh, I love you, baby. Yeah. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.